Mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na nimelielewa. Naomba nitakase, naomba nifungue, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu upya kwenye kitabu cha uzima milele. Naomba nioshe tena upya. Iko milango ambayo niliiacha wazi, hiyo milango adui akaitumia ili kuleta mkanganyiko, ili kuleta vita, na mpaka leo kuna roho nyingine imeshapata nafasi ndani yangu, nami nakataa sasa. Nimekubali kuja kwako Bwana Yesu ili kufunga milango yote ambayo adui anaitumia kwa ajili ya changamoto, adui anaitumia kwa ajili ya vita. Nimekuja naomba rehema, nimekuja naomba rehema, naomba rehema Bwana, naomba nitakase. Wenda nilishiriki ibada yoyote ya kipepo, wenda nilishiriki maneno yoyote yakaleta uangamizi, yakaleta uvamizi, na mpaka leo niko kwenye mifumo yao, wananifuatilia kwa sababu ya kinywa changu. Mwambie Bwana, kinywa kiliniponza, mawazo yaliniponza, mawazo yaliniponza, kupuuzia kuliniponza. E Bwana, naomba neema, weka ndani yangu usikivu, weka ndani yangu utii, weka ndani yangu unyenyekevu, ukanitetee Bwana, ukani